Mikataba iangalie zaidi uzalendo kwamba je, sisi wa Tanzania na mwekezaji huyu tunakaakaaje, isije ikaonekana kwamba labda ni mkataba ambao chini yake kuna mambo mengine.
BMG pamoja daima.
Mtazamaji wa BMG Online TV, bado tunaendelea kukuletea mitazamo mbalimbali ya wadau mbalimbali kuhusiana na nini ambacho pengine wanakiwaza ama maoni yao ni yapi kuhusiana na mkataba baina ya Tanzania na Dubai kuhusiana na uendeshaji wa bandari zetu hapa nchini Tanzania. Sasa leo ninaye mmoja wa machifu hapa nchini Tanzania, atajitambulisha majina yake kwa usahihi kabisa, halafu tutasikia mtazamo wa kichifu ni nini kuhusiana na uwekezaji wa bandari zetu hapa nchini Tanzania, hususani kuipa kampuni kutoka Dubai, kampuni ya DP World kuendesha bandari zetu ikiwemo bandari ya Dar es Salaam. Naitwa GB Pazo, karibu sana mtazamaji.
Ninaitwa Mtemi au Chifu Nyamironda watatu Aaron Mikomangwa, ni Mtemi wa Mwanza na katibu mkuu wa machifu Tanzania. Kuhusu mkataba huu wa kampuni ya DP kutoka Dubai na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naweza kusema kwamba mambo makubwa ya kuangaliwa ni mawili, kwamba mkataba huu unatija katika kwa nchi yetu. Tumeona kwamba kwa maelezo ya awali ya waliozungumza na wale ambao walidadafua ule mkataba, ikaonekana kwamba huu mkataba unatija kwa nchi yetu, lakini isipokuwa kwamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinatakiwa kurekebishwa ili viwe na maana zaidi katika nchi yetu kwa manufaa, kwa sintofahamu ambayo labda watu wanasambaza ndivyo visivyo, na kwa jinsi ambavyo tumesikia wataalamu wanavyoongea kwamba mtazamo wa watu walio wengi wanadhani kwamba bandari imeuzwa au nchi imeuzwa, jambo ambalo sio la kweli. Maana nina imani kwamba Mheshimiwa Rais ameapa kulinda mali za Watanzania na sidhani kama anaweza kuuza hata hatua moja ya ardhi ya Tanzania, isipokuwa uwekezaji. Kama tunavyoona uwekezaji unakuja katika mambo mbalimbali, kuna madini, kuna uwekezaji katika mbuga zetu, kuna uwekezaji pia katika masuala mbalimbali ya uendeshaji wa miradi mikubwa ambayo inayofanyika, ambayo pia inafanyika katika nchi zingine. Kwa hiyo uwekezaji katika bandari yetu, cha msingi ambacho mimi naweza kushauri kwamba tuangalie manufaa ambayo Watanzania watayapata na tuangalie, je, tukiwekeza kwa hii kampuni kuna hasara zipi ambazo tutakazoweza kuzipata, au mkataba umekaaje katika mtazamo wa jumla kwamba je, nchi yetu itanufaika nini na hasara ambazo zinaweza kupatikana wakati hii kampuni ya DP Dubai itakapowekeza ni zipi. Sasa tunaangalia, tunaweka kwenye mzani. Kwa hiyo Watanzania wakubaliwe kutoa maoni yao, lakini mbali ya kutoa maoni, kuna wataalamu ambao wamesomea sheria, kuna wataalamu ambao wamesomea masuala ya kidiplomasia, kuna wataalamu ambao wanajua namna ya kuandika hii mikataba kwa nyanja zote za kimataifa, za kitaifa, au mikataba ambayo inayotuhusu Watanzania kwa Watanzania. Kwa kuwa mkataba unagusa nchi nyingine na unaunganisha nchi yetu, lazima uangaliwe kwa umakini ili uwe na tija uwe na tija katika nchi yetu. Mama alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, amefanya jambo jema. Tumeona ametembea katika nchi mbalimbali kutengeneza mahusiano mazuri. Mojawapo ya kitu alichokiona kwamba kinaweza kuwa na tija katika nchi yetu ni pamoja na uboreshaji wa bandari zetu, ili sasa bandari zetu zisipitwe na wakati ambao tayari zimeshaanza kupitwa na wakati. Jambo ambalo kwamba meli inakuja inakaa baharini labda siku 5 au siku 4 au hata siku 10 na kitu haijapakua mzigo. Hii inaleta shida kwa wateja wetu ambao ni nchi ambazo ziko mbali na bahari. Wateja wanaweza kutukimbia na wengine wanaweza kuchukua hii advantage kwamba Watanzania wamekalia kubishana, wao wanachukua hii advantage, baadaye zile meli zinatua katika nchi zao na sisi tunakalia maneno na baadaye bandari yetu inakosa soko. Kwa kweli mimi nakubali katika uwekezaji ambao ulio na tija kwa Watanzania na ambao ulio na manufaa mapana kwa mujibu wa sheria za nchi, kwamba sheria za nchi zisikiukwe, lakini pia mikataba iangalie zaidi uzalendo kwamba je, sisi Watanzania na mwekezaji huyu tunakaakaaje, isije ikaonekana kwamba labda ni mkataba ambao chini yake kuna mambo mengine. Lakini mimi na imani kwamba mama ana nia njema na wabunge ambao wamehusishwa kuweza kuchambua na kutoa maoni yao, tuwaamini kwamba ni wabunge ambao tumewatuma ni zaidi ya wabunge 300 na wanaotoka nchi nzima ya Tanzania, na tuna wanasheria ambao wapo waliobobea.
Na wenyewe waupitie mkataba, waangalie vipengele vinavyopigiwa kelele. Je, hivyo vipengele vinaweza vikarekebishwa? Na vikirekebishwa, huu mwekezaji atakubali? Akikubali, basi sisi tunashangilia kwamba Watanzania tunapata mwekezaji ambaye amekubaliana na masharti yetu ambayo kwetu hayatakuwa na ukakasi. Ingawaje sio rahisi kila mmoja aridhike kwa jinsi anavyohitaji, lakini tunaangalia kwamba faida ambayo tutaipata Watanzania juu ya uwekezaji wa bandari kwa kampuni ya DP Dubai, ili sisi Watanzania tuwe na mawanda mapana katika hali ya uchumi wetu. Tunajua kwamba uchumi ni lango kubwa la uchumi katika nchi yetu ambalo unaletwa na nini? Na bandari. Mojawapo ya lango kubwa la uchumi ni bandari. Hivyo basi tusifanye mzaha katika hili. Tunaweza tukapoteza kitu kizuri, lakini pia tunaweza tukadidimia kwa kuona kwamba tumeingia haraka haraka. Cha msingi tuangalie manufaa ya Watanzania na tija kwa Watanzania kuliko kuangalia haraka haraka na hatimaye labda tukaingia katika mambo ambayo hayawezi kuwa na tija kwetu. Na imani kabisa kwamba kwa haya mambo ambayo Watanzania wanaruhusiwa kuyajadili na wanaongea, kila mmoja anatoa maoni yake, wataalamu wetu sasa ambao wamesoma na kubobea katika masuala ya mikataba na sheria za taifa na za kimataifa watakaa pamoja sasa ili kuweza kudadafua na kuchambua vipengele ambavyo vina ukakasi, na hatimaye sasa watakaa pamoja na hiyo kampuni waone makubaliano yanakuwaje. Mimi naunga mkono swala la uwekezaji, isipokuwa mikataba iangaliwe vizuri. Asante.
Unaunga mkono suala la uwekezaji na ikionekana mkataba huu unatija kwa taifa, kwa maoni yako binafsi, ungetamani kuona kwa awali unakuwa mkataba wenye ukomo wa muda gani, ili tusimwamini mwekezaji kwa wakati mmoja, japo tumpe miaka kadhaa tuone utendaji wake wa kazi, kama anafaa tumuongeze muda, kama hafai basi tuachane naye. Ungetamani kuona mkataba huu japo unakuwa na ukomo wa muda gani, tofauti na wengine wanavyosema mara miaka 100, mara wengine hauna ukomo?
Mimi ningetamani kwamba kwa sababu uwekezaji ni mkubwa, nilivyosikia ni zaidi ya magati 7 ambayo yatakarabatiwa, na uwekezaji inavyosemekana ni zaidi ya trilioni 9. Ni pesa nyingi ambayo kuirudisha kwa mwekezaji kwa miaka miwili mitatu sio rahisi. Mimi kwa maoni yangu, kulingana na uwekezaji mkubwa utakaofanywa na mitambo ya kisasa na uboreshaji wa miundombinu, mimi nilikuwa naona kwamba angalau tuwe na matazamio hata ya miaka 15 hivi. Unaona?
Nikushukuru sana chifu au mtemi.
Asante. Ndio, asante sana.
Kidogo tuage na kutufafanulia kidogo kuhusiana na Mtemi Nyamironda watatu.
Mtemi Nyamironda watatu, mimi nimerithi jina kwa sababu utemi ni wa ukoo. Mtemi aliyetawala Mwanza hapa, mmojawapo wa watemi wakubwa ambao walitawala Mwanza katika na kuanzisha himaya ya Ilemela au makao makuu ya utemi wa Mwanza ambayo ndio hii ikawa Ilemela, ni Mtemi Nyamironda ambaye ni mimi naweza kuwa kitukuu labda wa sita hivi. Unaona, ehe.
Kwa wewe ni mtemi wa tatu.
Kwa hiyo mimi katika lile jina la utawala, kiutawala ni watatu.
Okay.
Ehe.
Haya, tukushukuru sana.
Asante.
BMG pamoja daima.